Ni aya nambari 31 katika suratu Ali Imran. Yaqulu Allah: Qul in kuntum tuhibbuna Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ya Muhammadu in kuntum ayuha nnas tuhibbuna Allah. In harfun min hurufi ash-shart, in ash-shartiyya hakadha yusammihi ulamau al-lugha. Ikiwa nyinyi mnampenda kweli Allah, hunaka shartun wahidun liithbati dhalik, kuna sharti moja tu ya kuthibitisha kwamba sisi tunampenda Allah au hatumpendi Allah. Fattabi'uni, ay ittabi'u Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu al-Hasan al-Basri لما زعم قوم أنهم يحبون الله فابتلاهم الله بهذه الآية. Al-Hasan al-Basri anasema walipojitokeza watu wengi wakadai wao wanampenda Allah, Allah akawapa mtihani kwa aya hii. Yaqul Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, hadhihi al-ayatu al-karimatu hakimatun ala kulli man idda'a mahabbata Allah wa laysa huwa ala at-tariqa al-muhammadiyya. Aya hii ni interview, aya hii ni ikhtibar, aya hii ni mtihani ulio mkubwa kabisa kwa wale watu waliodai wao wanampenda Allah. Al-Yahud zaamu annahum yuhibbuna Allah, والنصارى كذلك زعموا أنهم يحبون الله، فابتلاهم الله تعالى بهذه الآية، فقال الله: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Huma mahabbatan ithnatan, hapa pana mapenzi ya aina mbili ndugu yangu Muislam, mahabbatu alabdi lirabbihi wa mahabbatu rabbi liabdihi, mapenzi ya mja kwa Allah na mapenzi ya Allah kwa mja wake. Fadalilu mahabbati alabdi lirabbihi huwa ittiba'u nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Dalili ya mja kumpenda Allah lazima atamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kulluna yaz'umu annana nuhibbu Allah, fa idha kana kadhalik fadalilu mahabbati Allah hiya ittiba'u rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Fama natijatu ittiba'i nabii sallallahu alayhi wasallam? Nini natija ya kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Yaqulu alulama: thamaratu ittiba'i nabii wa natijatu ittiba'i nabii huwa nailu mahabbati llah, ni kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matunda ya kumfata Mtume Muhammad, natija ya kumfata Mtume Muhammad hukupelekea wewe kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huma mahabbatan ithnatan, ni mapenzi ya aina mbili. Idha kunta tuhibbu Allaha haqqa almahabba fa'alayka an tattabi'a rasulahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa unampenda Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumpenda, lazima umfate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahinaha yuhibbuka Allah, wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Naam, mahabbatun tajlubu mahabba, mapenzi yenye kuvuta mapenzi mengine. Mapenzi ya Allah ikiwa yapo kweli ya kufanya wewe umpende mtume wake, umfate mtume wake, na ukimfata mtume wake mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala automatically yanakuja kwako bila ya wasiwasi wowote. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, lamma za'ama kathirun minna mahabbata rasulillah, wengi katika sisi tulipodai tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulibna biiqamati alhujja ala sihhati ad-da'wa. Allah ametutaka sisi kuonyesha ushahidi, kutoa dalil ya sisi kwamba tunampenda Allah na tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almuslim umir an yattabi'a rasul Allah, Muislam ameamrishwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fi surati An-Nisa, katika suratu An-Nisa sehemu ndogo ya aya, mahallu shahid, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattabi'uhu la'allakum tahtadun, wattaba'uhu la'allakum tahtadun, namfuateni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mkifanya hivyo mtapata kuongoka. Ikhwata alislami wal iman, Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi Waislam kumfuata Mtume Muhammad, kumuiga Mtume Muhammad, kujifananisha na Mtume Muhammad. Wallah ma khaba wa ma khasira man yuqallidu Rasul Allah wa man yattabi'u Rasul Allah wa man yatashabbah bi Rasulillah. Wallahi hajapotea, hajapata hasara mtu atakayemfuata Mtume Muhammad, mtu atakayejifananisha na Mtume Muhammad, mtu atakayemwiga Mtume Muhammad, mtu atakayeishi kama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah fi surati al-Ahzab, Allah anasema katika suratu al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillah, laqad kana lakum fi rasulillah. Madha ya Rabb? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Naam, hakika imekuwa kwenu nyinyi kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amekuwa kwenu kama kioo chenu, amekuwa kwenu kama mfano mzuri wa kumwiga, ni kiigizo kilichokuwa chema kabisa. Ikhwata alislami wal iman, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule anayemtarajia Allah na kutarajia kufuzu siku ya Kiyama, huyo atamfuata Mtume Muhammad, atamuiga Mtume Muhammad, atajifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, mata yaqtadi al-insanu bil insan, wakati gani mtu humwiga mtu? Wakati gani mtu hujifananisha na mtu? Wakati gani mtu humfata mtu?
Idha kana fi qalbi al-insan dharra mahabba lilinsan fahinaha yuhibbuhu wa hinaha yuqalliduhu wa hinaha yushabbihu nafsahu bihi. Ikiwa mtu atampenda mtu, wakati huo atajifananisha naye, wakati huo atamfuata, wakati huo ataishi kama anavyoishi yeye. Leo katika ulimwengu huu wako watu wanafuga nywele, marasta men. Kwa nini anaweka rasta? Kwa sababu anampenda Bob, ndio maana akaweka rasta. Leo kijana ananyoa nywele, anaweka moja hapa. Kwa nini? Kwa sababu anampenda Messi. Kaona Messi kafanya na yeye kafanya. Sasa ikiwa wewe Muislamu hauna sunna ya Mtume Muhammad, haujifananishi na Mtume Muhammad, haujipambi na sunna za Mtume Muhammad, haujipambi na akhlaq za Mtume Muhammad, haujipambi na tabia za Mtume Muhammad, fahadha dalilun dalun ala annaka la tuhibbu rasul Allah. Hii ni dalili kwamba wewe humpendi Mtume Muhammad. Al'an fi asrina hadha min shababina man yusammi nafsahu billaib alfulani. Leo kuna vijana katika sisi aka Ronaldo, aka fulan, maaruf bihadha allaqab. Huyu ni maaruf kwa laqab fulan. Fulani gani? Humjui. Fulani Messi. Anampenda, amejiita jina lake, watu wote sasa wanajua huyu ni fulani, maaruf kwa jina la fulani. Kwa nini sisi hatujifananishe na Mtume Muhammad? Kwa nini sisi hatumfati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? يقول النبي صلى الله عليه وسلم لعمر بن الخطاب كما في الحديث الصحيح الطويل، يقول: يا عمر، لو كان موسى حيا لما وسعه إلا ماذا؟ اتباعي، أو كما جاء. Anamwambia ya Umar, ewe Umar, nataka nikupe uhakika, lau Musa kalimullah, nabiyun min anbiya illah, min uli alazmi alkhamsa, Musa angelikuwa hai angenifuata mimi Muhammad, angejifananisha na mimi Muhammad, angeniiga mimi Muhammad, angefuata athar yangu mimi Muhammad. Lakini leo ni aibu, faarun alaina, ni aibu kubwa sana leo kuna Waislamu katika sisi hawamfati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walau ala qadri halihim, walau kwa kadri ya uwezo wao. Aina sunan al-Mustafa, ziko wapi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Alam yaqul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lana alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin? Mtume hakutuambia sisi Waislam tufuate sunna zake na sunna za makhalifa wake wanne? Na sunna si kuweka ndevu peke yake, sunna si kukata nguo peke yake, bali sunna an tamshi kama kana yamshi, utembee kama alivyokuwa akitembea. An tanama kama kana yanam, ulale kama alivyokuwa akilala. An taakula kama kana yakul, ule chakula kama alivyokuwa anakula. An tashraba kama kana yashrab, unywe maji kama alivyokuwa akinywa yeye. An taisha maa jiranika kama kana huwa yaishu maahum, uishi na majirani zako kama yeye alivyokuwa akiishi nao. Nabiyuna Muhammad ittasaf biakbar awsaf waradat fi alquran alkarim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepata wasifu, amepata tazkia, amepata CV kubwa kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Allah athna alayhi, athna alayhi. Madha yaqul kama jaa fi surati Alqalam?
Wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu kabisa ya tabia zilizo njema. Hal kullun minna yatahalla bi akhlaqi nabii sallallahu alayhi wasallam? Hal sote sisi tunafata tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Waislamu, laiti Waislamu wote tungefuata akhlaq za Mtume Muhammad, tabia za Mtume Muhammad, maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lataghayyara hadha alalam biakmalihi wala asbaha alamun islami. Ulimwengu huu ungebadilika, ungekuwa ulimwengu wa Kiislamu. Lakini leo sisi nahnu alladhina fi hadha alasr nushawihu sum'at alislam, sisi leo ndo tunaharibu sum'a ya Uislam. Hinama yakunu almuslim kadhab, muislamu anapokuwa muongo watu wanajua dini yake inamfundisha yeye kuwa muongo. Hinama kana almuslim la yaishu ma'a jiranihi biakhlaq almuhammadiyya, inapokuwa muislam haishi na jirani yake kwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wanajua Uislamu ndivyo unavyomfundisha huyu muislamu. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, fi al-am al-ashir lilhijri, fi am al-fath, لما فتح النبي صلى الله عليه وسلم مكة, Mtume alipougomboa mji wa Makka katika mwaka wa 10, dakhal fi almasjid alharam, akaingia katika msikiti wa Haram. Fawajad asnam kathira tu'badu min duni llah, amekuta masanamu mengi sana yanaabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaddama jamia alasnam, amevunja masanamu yote, huku anasema waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Kisha fawaqaa fi yadi nabiyi sallallahu alayhi wasallam kadha wa kadha min alasra, Mtume sallallahu alayhi wasallam akateka baadhi ya wale jamaa ambao sio Waislamu, akawahifadhi kama sehemu room, kama jela, akawahifadhi kama sijin. بعدين ماذا فعل؟ استشار النبي صلى الله عليه وسلم الصديق، alimwambia Abu Bakar as-Siddiq, ma ra'yuk, madha naf'alu bihaula? Faqala lahu as-Siddiq kalam jamil jiddan. Abu Bakar as-Siddiq alimpa maneno mazuri sana, ya Rasulullah, hum minna wa fina, kama jaa, kwamba hawa ni katika sisi, wengine ni jamaa zetu, wengine ndugu zetu. Mimi rai yangu wasamehe, ufu anhum ya Rasulullah. An-nabii sallallahu alayhi wasallam iltafata ila Umar, amemgeukia Umar, ya Umar, ma ra'yuka ant, madha naf'alu bihim? Madha qala Umar? Qala ya Rasulullah, la ta'fu anhum, haula mithlu haula yastahiquna alqatl, hawa wanastahiki kuuawa, hawa tuwaue hawa. Abu Bakar anasema tuwasamehe, Umar anasema tuwaue. Fayatura biayi ra'yin mala ilayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amechukua rai gani, ushauri gani? Hal akhadha bi ra'yi Abi Bakr am akhadha bi ra'yi Umar? Amechukua rai ya Abu Bakar au amechukua rai ya Umar? Madha hadath wa madha jara wa madha fa'ala an-nabi wa bi ayyi ra'yin akhadhahu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Famadha hadath wa madha jara? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Bal is'al nafsak law kunta anta makana rasulillah, uliza nafsi yako wewe ungekuwa katika position ya Mtume Muhammad, Biayi ra'yaini akhadht, rai gani ungechukua? Ya Abu Bakar ya kuwasamehe, ya kuwaacha huru waondoke, au ya Umar ya kuwaadhibu na kuwapiga? An-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhahaba ila al-ghurfa allati hujiza fiha haula wa fataha al-bab thumma sa'alahum ma tadhunnun anni fa'ilun bikum. Anasema haya, niambieni, mnasemaje? Mnadhani nitawafanya nini? Semeni wenyewe, uhkumu ala anfusikum. Jamaa wakaanza kujitetea, sema akhun karim, anta tayyib ya Muhammad, anta insanun karim ya Muhammad, anta insanun rahim ya Muhammad, akhun karim wabnu akhin karim. Wewe ni mtu mzuri sana, mkarim, mrahim, moyo wako mzuri sana, na baba yako alikuwa mzuri sana. Wabnu akhin karim, na wewe ni mtoto wa yule aliyekuwa mkarimu sana. Madha qala lahum? Qataluhu akthar min 20 sana, عذبوه أكثر من 20 سنة، حاربوه أكثر من 20 سنة، ومع هذا كله قال لهم كلمة واحدة تستحق هذه الكلمة أن تكتب بماء النور. Kawaambia neno moja tu yastahiqi neno hii kuandikwa kwa maji ya nuru. Kalima law sami'ahu alalam la'arif qadra Muhammad. Ulimwengu ungesikia maneno haya ungejua thamani ya Muhammad. Qala lahum idhhabu idhhabu fa antum tulaqa, tokeni, wafungulieni waondoke, mko huru kuanzia sasa, sitolipiza kisasi, sitowafanya ubaya, nendeni zenu. Hadha Rasulullah. Ikhwani fillah, usikum wa usi nafsi khasa fi hadha zaman alasir, na kuhusieni na usia nafsi yangu pia katika zama hizi. Hadha zaman alladhi yuharabu fihi alislam, zaman ambayo Uislamu hupigwa sana vita. Hadha zaman alladhi shuwiha sum'ata au sum'atu alislam, hii zama ambayo Uislamu umeharibiwa sana sum'a yake na heshima yake. Na kuhusieni sunna ya akhlaq, makarimul akhlaq, tujipambe nayo awalan kabla ya sunna nyingine. Leo wa vijana wetu anaweka ndevu, mashallah, sunna, mashallah, la shakka annaha sunna. Bas akishaweka ndevu, wajhuhu wajhun abus. والنبي يقول tabassamuka fi wajhi akhika sadaqa. Smile, ukimwona ndugu yako cheka, fungua uso wako. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Mtume anasema jaribu hata kama umekosa sadaka ya kutoa, mpokee ndugu yako kwa sura bashash. Annabii kana qalbuhu kabir, moyo wake ulikuwa mkubwa. Kana la yantaqim, alikuwa halipizi kisasi. Kana daiman wa abadan yafu anin nas. Walidhalika qala lahu ahad ash-shu'ara zanatka fi al-khuluq al-azim shamailu yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u فإذا رحمت فأنت أب أو أم هذان في الدنيا هما الرحماء وإذا عفوت فقادرا ومقدرا لا يستهين بعفوك الجهلاء وإذا أعطيت عهد، وإذا أخذت عهدا أو أعطيته فجميع عهدك ذمة ووفاء. لابد أن نتشبه برسول الله، ولا بد أن نقتدي برسول الله، ولا بد أن نتبع أثر رسول الله. Lazima tumfate Mtume Muhammad, Lazima tuige tabia za Mtume Muhammad, lazima tufate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na yale aliyokuleteni Mtume Muhammad yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni acheni. Ikhwata alislami wal iman, idha kunta tuhibbu Allaha haqqa almahabba faalaika an tattabia rasul Allah. Ikiwa wampenda sana Allah, basi mfate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faida mbili za kumfata Mtume Muhammad. Hunaka faidatani ithnatani idha ittaba'ta rasul Allah. Kuna faida mbili ikiwa utamfata Mtume Muhammad. Yuhibbukum Allah, yuhibbukum Allah. Fa idha ahabbaka Allah madha faqadta fi hadha alalam, ikiwa Allah atakupenda nini umekosa wewe? Wayaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah atakupenda na Allah atakusameh, atakufutia madhambi yako. Mata yuhibbuka Allah wa mata yaghfiru Allahu laka jamia dhunubik, wakati gani Allah atakupenda, wakati gani Allah atakufutia madhambi yako? Hunaka ini shartiya, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Almutabaa. Yaqulu Ibnu Mas'ud, alaykum bilittiba' wa iyyakum عن الابتداع, au ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Nyinyi mfuateni mtume tu mtafanikiwa, na acheni kuzusha na mabid'a katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hii ndio khutba yetu ya leo. Mapenzi ya aina mbili, mapenzi ya mja kwa Allah na mapenzi ya Allah kwa mja. Ikiwa mja anampenda Allah, tunahitaji dalil ya wewe kumpenda Allah. Akbar dalil ni wewe kumfata Mtume Muhammad. Ikiwa utamfata Mtume Muhammad, wewe utapata faida kubwa, faida kuu mbili. Kwanza utapata mapenzi ya Allah na Allah atakusamehe madhambi yako. Wasia wangu kwenu, tujifananishe na Mtume Muhammad, tufate sunna za Mtume Muhammad, tujipambe na akhlaq za Mtume Muhammad. Innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, mimi Muhammad nimetumwa kuja kutimiza tabia zilizo njema kabisa. As'alu Allah al-ali al-azim an yaj'alana min muhibbi rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa an yaj'alana min muttabi'i rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila waruddana ila al-Qur'ani was-sunnati raddan jamila.